Mbona Inspekta Mwala amefika mapema kwenye studio?
Kwa sababu nafanya the live on.
Nikajua
Njoo hapa.
si kwa sababu yangu.
The live on na mtoto wako hapa. Yee.
Songa karibu na microphone.
My V8.
Uliniruka last week. Nani akiwa hapa ukasema
Oh, you my V8. How do you do, my sweetheart?
I'm fine, my shipenzi.
Sijakuluka?
Songa kwenye microphone hapo. Nataka kusikia.
Sijakuluka hata kidogo.
Eh?
Mzazi, hata sina story mingi.
Ah, mimi nina issue moja. Umesikia story ya Bobi Wine sana?
Si sana, isipokuwa nimesikia yeye anatakaka kuwa rais.
Eh. Aha.
Ni mwanamuziki.
Aha.
Anakimbizana sana na Yoweri Museveni.
Aha.
Yes.
Mbali na hapo kuna kingine ambacho umesikia kuhusiana na Bobi?
Ah, sijasikia zaidi. Kuna information mpya?
Hiku sasa unajua inspector, hata kwenye Inspekta Mwala mara nyingi sana huwa mnafarakana na kutunza usalama, si ndio
Yes. Ndio.
Ya raia.
Kadot?
Eh?
Sana, tunaumia sana.
Yes. Yes.
Kadot kwanza unaangalia Inspekta Mwala sana eh?
Tunaumia sana. Huyu hawezi.
Ngoja, anaangalia sana toka.
Hataki kuangalia kazi ya mzee.
Kwani wewe ni mzee wake?
Si ndio?
Unamaanisha mzee as in mpenzi?
Sikako hapa.
Kadot.
Kindi chakwa?
Kadot, for real like mnapendana na Mwala?
Eh?
Yes.
Sana.
Yes.
Mnapendana mapenzi? Ngoja, mapenzi ya mambo mambo ama ni mapenzi tu ya mdomoni?
Sana. Mambo mambo. Mambo mambo.
Baba, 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 baba.
Mambo mambo.
Oh, yo.
Like huwa mnatoka mnaenda out mna date kitu kama hiyo?
Of course, yes.
Eh.
Wewe na Mwala?
Eh.
Ai, Kadot unanifelisha.
For real, masehemu tunakwenda.
Kaka, umepanic.
Eh? Relax.
Relax.
Sasa tuje kwenye issue ya nani, kwa kweli imezua gumzo sana.
Lakini sasa unajua, my take is, unajua vijana lazima watafute uongozi na wazee waache kukandamiza vijana.
What's your take? What's your take?
Vijana wanajitolea waweze kuleta mabadiliko katika nchi za Afrika, lakini hao wazee wanakwama hapo, ni kama kuna mtu anabeba hii nchi akienda nayo mbinguni.
Uko mmoja wao.
Eh?
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba anachofanyiwa Bobi Wine ni makosa.
Ni makosa sana. Nitamwacha na kauli moja.
Eh?
Bobi Wine, ndugu yangu, acha nikwambie tu ya ukweli, lakini namwambia Kiswahili.
Yes.
Ukiona manyoya ujue asaliwa.
Eh?
Ukiona manyoya ujue asaliwa.
Tafakari mtu wangu, hiyo hapo ni kutoka kwa Inspector.
Na Shipenzi. Ukiwa na Queen Kadot Selly Amutabi, wakati mwingine Shipenzi cha Mwala na Itubize King Muzade. By the way, sweetheart, jana
Inaonekana kamshahara kama mambo mseto nitakatiwa kidogo.
at this rate.
Hai.
Sasa jana niliweza kuwa na mgeni katika Wingu la Baraka.
Yes.
Chief Inspector Bob Lumbasi akiwa ndio head of department fulani DCI Training School.
Bob Lumbasi, Chief Inspector.
Yes, Bob Lumbasi, Chief Inspector Bob Lumbasi. Na akasema kuwa nikuulize inakuwaje yeye amekupiku, alianza akiwa constable akapata kuwa inspector.
Yes.
Sasa he is a chief inspector, you're still an inspector. Haelewi what's happening.
Unajua mapolisi wengi, maboys wangu bado naendelea kuwafunza polepole. Kuna mafunzo wengine hawajapata pale kiganjo ni kupitia pitia tu.
Kama
Lakini unapoishi kwa hii dunia, you still get more education. Yes. Mine is not a rank.
Oh.
It is a title.
Oh.
Tuko na Inspector General. Hatuwezi kuwa na Chief Inspector General. Yes.
Oh, kwa hivyo wewe ni people's.
Mimi ni People's Inspector.
Wewe
Aha.
Na mimi ndio final.
ah.
Mtu ambaye ni
Ah.
Oh.
Inspector General.
Ni wa boys.
Aha.
Yes, yeye ni wa kusimamia boys peke yake. Mimi nasimamia wote including him.
Boys na
Okay.
Yes.
Sasa umetoa kauli hapa, nimeona SMS watu wamesema tafadhali tungeomba Mwala tuambie kauli yake amemaanisha nini akisema kuku sijui.
manyoya.
Ukiona manyoya ujue ameshaliwa.
Ehe.
Yani si umepoteza kuku wako.
Yes.
Alafu urudi ukute manyoya pale.
Ehe.
Utaendelea kutafuta kuku. Si ukishaona manyoya unajua ashaliwa.
Hapana.
Okay.
Yeah, you stop from there.
Ngoja. Issue yetu leo tunaulizaje Kadot?
Uweze, yani usiponitambulisha kwa marafiki zako na mimi ni mpenzi wako, inamaanisha kuwa haunipendi.
Ai.
Marafiki.
Eh.
Ni sawa kutambulisha?
Okay, si mambo na kukupenda, lakini issue ni kitu yangu ni personal.
Eh.
Sifai kutambulishana sana. Kwani nafaa kukuanika?
Si marafiki zako inafaa wanijue.
Ai, hapana, we ni wangu, nakutambulisha wapi? Kwani nakufanyia marketing?
Kwa marafiki?
Yai, hapana. Au marafiki hata ndio fisi. Usijaribu. Unaweza kukutambulisha utoke hapa aseme, ai ai ai, hii ni ya Mwala. Ajiangai.
Kindu kine kiseo.
Achukue.
Ya. We.
Anyway, msikilizaji, kama kawaida ni Inspekta Mwala, unatupatia maoni yako kama kawa baadaye. Inspekta Mwala atakuwa kwenye mpango wa Drive On, but maoni yako ni gani kuhusiana na issue ambayo tunajadili kwenye Mambo Mseto siku hii ya leo? DJ Flash is right here, ready and ready, ready to rock you with the hottest hits.
Like yesterday.